Tunapenda kushukuru Mungu tumeweza kufikia tamati ya zoezi letu la utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 8. Kiukweli kabisa zoezi limeenda vizuri na tunashukuru ushirikiano mkubwa walioonyesha jamii katika kulipokea hili, lakini bila kusahau waandishi wa habari, kwa sababu bila waandishi wa habari kutusaidia kusambaza taarifa kwa jamii. Tunashukuru sana kwa mchango wenu wanahabari wote, lakini kikubwa tunapenda pia kushukuru Mungu tumemaliza salama. Tarehe 5 tumeweza kufikia watoto 175,722 ambapo walengwa wetu walikuwa 168,630. Kwa hiyo kama hapo unavyoona tumeshaweza kufika asilimia 104.21. Wananchi wanaweza wakauliza safari hii kwa nini tumefika asilimia 104 tofauti na round 1 ambapo tulikuwa na asilimia 120. Lakini sababu kubwa ni kwamba round 1 tulikuwa tumepatiwa target ndogo kidogo. Tulikuwa na target ya 138,916, lakini tukachanja watoto 168,630. Hivyo wizara ikaona wale watoto ambao tuliweza kuwafikia round 1 ndio watumike kama walengwa wetu wa round 2. Kwa round 2 ndo tukapewa target ya hiyo ya round 1 ya 168,630 na tukaweza kufikia 175,222. Kwa hiyo kama unaona ndio maana tumefikia asilimia 104. Kama unavyojua mara nyingi ukipata changamoto round 1 unazibeba zile changamoto ili uweze kuboresha round 2. Round 1 kidogo kuna baadhi ya mitaa kidogo ilikuwa changamoto, mageti hayafunguliwi, lakini this time tuliweza kufanya mawasiliano na mabalozi vizuri, wakawapa taarifa kwenye mitaa kwamba kuna zoezi hili ili iwe rahisi kwa kifika wale watu wa huduma waweze kufunguliwa mageti. Kwa hiyo hatukupata changamoto kubwa sana kwa kweli, na hata wale ambao walikuwa wanalalamika mbona watoto wanapata chanjo nyingi, tuliweza kuwapa elimu na wakatuelewa. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuwashukuru wazazi walezi kwa kuweza kutukubalia watoto wao wamepata chanjo, lakini kikubwa wamepata chanjo ili kutuongezea kinga kwenye jamii yetu ili tusiweze kupunguza hii milipuko ambayo inaendelea kutokea. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru sana wazazi walezi katika kutoa ushirikiano katika kipindi chote cha kampeni. Tunaomba tu kama kutatokea zoezi lingine lolote la kampeni, basi tunaomba ushirikiano wao wa kutosha ili zoezi liende vizuri na kusiwe na changamoto.